Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hapa ni zilipo ofisi za CCM Dar es Salaam ambako leo majira ya mapema tu katibu mwenezi itikadi na mafunzo Paul Makonda amepokelewa hapa na mamia na maelfu ya wanachama wa CCM, wahafidhina, wakereketwa, wapenzi, mashabiki na wale wenye mahaba na chama cha CCM, chama tawala ambacho kipo chini ya Mama Samia, umempokea Paul Makonda. Lakini kwa upekee tunaye kiongozi kutoka mkoa wa Mara, diwani kutoka wilaya ya Bunda, Mr. Flavian ambaye yeye huyu amepata mwaliko wa moja kwa moja kutoka kwa Paul Makonda ambaye yeye sasa ndio ameshikilia sehemu ya usemaji kwa maslahi makubwa ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa Mr. Flavian, nataka tuambie mwaliko wako baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Paul Makonda, nini ambacho kilikuja kichwani kwako kuelekea tukio la leo? Karibu sana, karibu mno.
Ya, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupatia kibali cha kutufanya sisi wote kukutana mahala hapa makao makuu ya chama Lumumba na kushuhudia tukio muhimu kwa chama chetu cha Mapinduzi kwa mapokezi mazito ya ndugu yetu Paul Christian Makonda, ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa kweli mimi napongeza sana chama changu, nampongeza sana rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Paul Christian Makonda, kwa sababu najua ni mtu mchapakazi, mtu mkweli, mtu ambaye hana makando kando na hana kona. Sasa Paul Makonda nimemfahamu mimi toka mwaka 2010 kipindi cha kampeni za Dr. Jakaya Kikwete akiwa anagombea urais, ndiko mara ya kwanza kumfahamu Makonda. Lakini mwaka 2012 mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Bunda, na Paul Christian Makonda yeye alikuwa ni mmoja wa wagombea makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa. Na alivyokuja mkoa wa Mara, mimi ndio nilikuwa namzungusha kutafuta kura kwa wajumbe wa mkoa wa Mara, kuendelea kufahamiana na tulizidi kufanya kampeni zake. Walikuwa wagombea watatu mwaka 2012, alikuwa yeye, lakini alikuwa na ndugu yetu mmoja tu Hali Happy, alikuwa RC, kwa sasa si RC. Kwa hiyo bahati nzuri bana, Mungu alikuwa amepanga nani na nafasi ile, kwa hiyo yule dada Mboni Mwita alishinda. Lakini chama kiendelea kumtumia, walimteua kuwa katibu hamasa na chipukizi taifa kuanzia mwaka 2013, na alivyoendelea hapo tulipata nafasi pia kusafiri naye pamoja kwenda Zimbabwe kama waangalizi wa uchaguzi. Tulikaa kwa muda wa wiki mbili kule Zimbabwe na tulirudi hapa. Tulivyorudi hapa, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alimuona na kumteua kuwa DC wa Kinondoni. Kwa hiyo muda huo wote alikuwa anafanya kazi vizuri na jinsi gani alikuwa anatetea wananchi wake, mambo ya ardhi mkoa alivyokuwa anasimamia wakina mama wanaonyanyaswa na familia zao, ukiangalia walemavu na watu wengine. Lakini alivyoingia hayati Dr. Magufuli pia aliona nafaa, akamtoa kwenye wilaya na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alifanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na sisi wote ni mashuhuda tumeona. Na naona na awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ameona nafaa sana kukisemea chama chetu kwa nafasi ya itikadi, siasa na uenezi. Kwa kweli mimi nimpongeze sana ndugu yangu, na nilivyopata taarifa za uteuzi wake kwamba yeye ndio ameteuliwa kushika kijiti cha nafasi hii aliyokuwa nayo dada yetu ambaye sasa amepangiwa majukumu mengine, kwa kweli mimi nilifurahi sana. Na kwa sababu nilifurahi kwa sababu naujua uchapakazi wa Makonda. Nyoka Makonda ni mtu ambaye akiamua kusimamia jambo mpaka lifanikiwe, lakini ni mtu ambaye anakipenda chama kutoka ndani ya moyo, na ni msemaji mzuri, atawasaidia watu wengi, na ni mtu ambaye habagui, makundi yote ni ya kwake. Kwa hiyo tumpe ushirikiano ili afanye kazi ambayo mama amemteua na kumpatia. Wana CCM niwaombe tumpatie ushirikiano, na mimi tukimpatia ushirikiano atafanya kazi hii vizuri kuelekea mwakani, kwa sababu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini mwaka kesho kutwa tuna uchaguzi mkuu, na wanasema kwamba kanzu ya Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Kwa hiyo tusipojipanga vizuri kwenye serikali za mitaa, hata uchaguzi mkuu utakuwa mgumu. Kwa hiyo kazi hizi zote zinategemea msemaji mzuri ambaye ni Christian Makonda akishirikiana na waenezi wenzetu wa mikoa, wilaya, kwenye kata mpaka kwenye matawi huku chini. Wote tumpe ushirikiano pamoja na sisi wana CCM wengine.
Baada ya miaka mitatu Na miezi kadhaa, yani takribani miaka 3 alikuwa nje ya ulingo wa kisiasa na kiutendaji, tunajua, au sio? Na leo amepewa nafasi, hotuba yake ya kwanza baada ya miaka hiyo mitatu imekupa picha gani kwa mustakabali chanya wa Chama cha Mapinduzi huko kuelekea 2024 na 2025?
Niseme tu kwamba upele umepata mkunaji. Kwa kweli hotuba yake imenigusa sana na nimshukuru kwa sababu kwanza ameongea jambo ambalo liko ndani ya moyo wake. Watu wengi walihisi kwamba nafasi hii ameipata kwenda kulipiza visasi au kwenda kulumbana na watu, lakini yeye mwenyewe amewaeleza ukweli kwamba haya yote amepewa na Mwenyezi Mungu na nia yake ni moja tu, kuwatumikia wana CCM. Kwa hiyo hotuba ya Mheshimiwa Makonda watu wasije katafsiri vibaya. Wako watu wengine wataamka na za kwao, wanataka kufurahisha mitandao kwa tafasiri tofauti ambavyo sivyo na alivyosema, lakini yeye alikuwa anamaanisha kwamba ana nia njema kabisa kutumikia chama chetu pamoja na serikali yetu. Kwa hiyo tumpe ushirikiano. Hotuba hii inalenga kwa kweli, kwa sababu kazi kubwa ya chama ni kushika dola, na chama legelege tukakubali kwamba tukaamini kwamba tutashika dola, kwa sababu kama tuna mawaziri wazembe hawafanyi kazi, lazima wachukuliwe hatua. Kama tuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wengine ambao ni wazembe hawafanyi kazi kwenye maeneo yao, kazi yake ni chama hiki sasa kuchukua hatua, kwa sababu hao ndio wanamsaidia Mheshimiwa Rais huko chini. Sasa kama hawafanyi kazi vizuri, wananchi wanachukia, wanaonewa, sasa nani wa kusema? Kwa sababu hao wasipokuwa wakali tutanyang'anywa dola. Kwa hiyo mimi nadhani alichokisema Mheshimiwa Makonda na ni salamu kwa watu wote, kila mtu kwa nafasi yake au bebe mzigo wake mwenyewe kama alivyosema. Kama wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni waziri, wewe ni mkuu wa wilaya, basi simamia nafasi yako vizuri kuhakikisha kwamba unatenda haki kwa wananchi na unahudumia kwa wakati, ili tusipate shida kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025.
Jina lake baada ya kuteuliwa tuna kutangazwa na mwenyekiti wa CCM kwenye kikao cha secretariat, jina la Makonda lika mitandaoni kukafukuta. Makonda, Makonda, Makonda. Kwako Makonda ni sahihi kuvaa viatu vya itikadi, uenezi na mafunzo ndani ya chama chako cha CCM?
Ni sahihi sana. Makonda ni mtu bingwa. Nimesema ni simba wa Yuda, ni mtu ambaye haogopi wala hatetereki na ana uwezo mzuri wa kusimamia jambo na likafanikiwa. Tumekuwa mashuhuda hapa akiwa mkuu wa mkoa. Nadhani nchi hii ilikuwa na mikoa mingi sana, lakini ilikuwa nini? Alikuwa anasikika Makonda tu. Ni kwa sababu alikuwa anabuni vitu na vinawezekana. Alikuwa anaweza kuchukua magari ambayo ni mabovu, anaenda kutengeneza, yanarudi yanakuwa mapya, magari ya polisi. Alikuwa anaweza kuwasaidia walemavu ambao wameshindwa kupona miguu, yeye alikuwa analeta Wachina hapa wanawatibu. Alikuwa anaweza kuwasaidia wakina mama wenye kansa, alikuwa anaweza kusaidia kila kitu. Yaani alikuwa ni mbunifu. Kwa hiyo naamini ubunifu ule alikuwa anatumia kwenye serikali, akatambulika na nchi nzima, akawa anasikika Makonda Makonda, atautumia vizuri kwenye chama kuhakikisha kwamba CCM kila mahala itakuwa inasikika, kwa sababu yeye yupo na naamini atajitahidi kuwaya na mikoa, ili wenezi wale wa mikoa na wilaya wao pia waone namna gani ya kubuni namna ya kuendesha chama chetu kwenye mawilaya zao na mikoa yao, ili sasa kelele hizi za 20 na 25 kama alivyosema kwamba vile ni vikundi tu vya kutafuta taarifa na kuzileta, hakuna vyama vya siasa. Kwa hiyo zile kelele za vikundi vya kutafuta taarifa zikome 24 na 25, kwa sababu tutashinda mitaa yote na tutashinda uchaguzi mkuu kwa madiwani, wabunge na rais bila shida, kwa sababu kazi tuliyoifanya wanao wameiona.
Mimi na maswali mawili nataka kuyajibu kwa muda mfupi kidogo. Swali la kwanza, wingi wa umati uliojitokeza kumpokea Paul Makonda, huu ni ujumbe gani kwenda kwa Paul Makonda mwenyewe? Lakini swali la pili, wanabunda ulipotoka wewe, unawapa salamu gani kutoka Dar es Salaam? Ya historia iliyoandikwa hapa kwa kupokelewa Paul Makonda. Karibu.
Niseme tu kwamba kwa kweli kwa wingi huu Makonda ana jambo la kujifunza, kwamba ni mtu ambaye kwenye mioyo ya watu, na wana CCM mkoa wa Dar es Salaam wameonesha namna gani wanampenda na wanamthamini, ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo imani hiyo walioonyesha kwake, ajitahidi kuwasaidia na wasimamie vizuri kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda chaguzi zote mbili. Lakini na watu wetu wa Bunda walipopata taarifa ya Makonda kuteuliwa walifurahi sana, na nilivyowaambia baadhi ya watu kwamba nakuja kushuhudia mapokezi ya Mheshimiwa Makonda, watu wengi walinitakia heri na walinipa salamu zake nimletee, na naamini nitampatia na atazipokea.
Asante na uwe na safari njema kurudi Bunda.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante, asante.